Ndugu waandishi wa habari, taarifa ya pili inahusu maboresho ya ujenzi wa soko la Kariakoo. Shirika la Masoko ya Kariakoo lilianzishwa na sheria ya Bunge namba 36 ya mwaka 1974 na lilikuwa na jukumu la msingi la kusimamia na kuendesha soko kuu la Kariakoo pamoja na masoko mengine yatakayowekwa chini yake. Pamoja na kumiliki soko kuu la Kariakoo, shirika pia linamiliki maeneo mengineyo ikiwemo maeneo ya kule Tabata Bima, eneo lililopo katika wilaya ya Ilala, eneo la Mbezi Beach Makonde kule Kinondoni pamoja na mambo mengineyo. Shirika linaendesha pia miradi mbalimbali, lakini zaidi sasa wanaendesha mradi mkubwa wa ukarabati wa soko kuu na ujenzi wa soko jipya ulioanza kutekelezwa tarehe 7 Januari 2022 kufuatia jengo hilo la soko kuu kupata ajali ya moto tarehe 10 Julai 2021. Mradi huu, ndugu waandishi wa habari, mpaka sasa hadi kukamilika kwake utakuwa na maduka yasiyopungua 2055. Utakuwa na maduka yasiyopungua 2055. Katika haya mtakumbuka ya wazi kwamba awali kabla majengo haya hayajaungua kulikuwa kuna wafanyabiashara 1662. Ninayo furaha pia kuwaambia kwamba wafanyabiashara ambao watahakikiwa vizuri na kubainika kwamba ni kweli walikuwepo awali, kwa kurejelea pia kanzidata ambazo zilikuwa zimekwisha hifadhiwa tangu awali, basi watapewa ridhaa za kisheria kuendelea sasa kuwa wapangaji katika eneo la Kariakoo kwa maana ya ile idadi ya awali ya 1662. Na maduka mengine yote yanayobaki yataendeshwa au kuratibiwa kwa mujibu wa maelekezo ya serikali. Shughuli zote za soko zitaendeshwa kwa mfumo wa kidijitali tofauti na ilivyokuwa hapo awali. Tayari mfumo wa Tausi utatumika kusimamia au unaosimamiwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI umekamilika, na mfumo huo utatumika katika maombi mapya na kuweka kumbukumbu zote muhimu za wafanyabiashara wapya na pamoja na wazamani, ikiwemo mikataba, leseni za biashara, utambulisho wa malipo ya mlipa kodi, kitambulisho cha taifa, pamoja na shughuli pamoja na vitu vingine vyote ambavyo vitakuwa vimeamuliwa kwa kadri ya maelekezo. Ujenzi wa soko huu hadi sasa upo asilimia 91, na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameidhinisha ama kutoa bilioni 28.3, ambapo fedha hizi ni kwa ajili ya ujenzi wa soko lenyewe pamoja na kumlipa mkandarasi mshauri. Jumla bilioni 28.03 zitatumika kukamilisha jengo hilo, lakini hadi sasa mjenzi anaendelea na ujenzi kwa asilimia 91 iliyofikiwa sasa. Ndugu waandishi wa habari, tunapenda kuwatangazia umma wote wa Watanzania na hasa wakazi wa Dar es Salaam kwamba hadi sasa shirika la masoko ya Kariakoo halijaanza kupangisha wala kutoa control number wala kuonyesha dalili zozote kwamba kuna upangishaji unaoweza kufanyika sasa. Nitoe rai kwa Watanzania wote na hasa pia wafanyabiashara na wale wadau pia wa biashara katika eneo hilo kwamba wasitapeliwe, kurubuniwa na mtu yoyote, dalali au mtu yoyote wakati, na akajikuta wanatoa fedha watakazopata hasara baadaye. Mifumo yote imewekwa sawa. Mtu yoyote ambaye hatahusika katika wale 1662 hatapata eneo la kufanyia biashara, bali maeneo mengine yanayobaki yataendeshwa katika mfumo wa wazi na rasmi. Kwa wale watakaobahatika kupata watapata, na wale watakaokosa watakosa. Baada ya mradi kukamilika, ofisi ya mkuu wa mkoa itatoa taarifa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nasi tutamkabidhi Mheshimiwa Rais ili kuendelea na taratibu zingine sasa za uzinduzi wa soko na kuwakabidhi rasmi sasa shirika la masoko Kariakoo kwa kuanza na utaratibu wa kugawa na kuendesha biashara eneo hilo. Tunakusudia katika maeneo hayo kufanya maboresho ya vitu vifuatavyo. Jambo la kwanza, kuboresha miundombinu ya umeme katika eneo hilo kwa kubadilisha miundombinu yake na kuweka vifaa vya kisasa vinavyoweza kuripoti mazingira yote ya kihitilafu pale itakapotokea umeme kuwa na matatizo. Tunakusudia pia kufunga miundombinu ya taa itakayosaidia kufanya biashara kwa masaa 24 katika soko hilo. Tunakusudia pia kuendelea kuboresha ulinzi na usalama zaidi katika eneo hilo ili kuhakikisha biashara zitakapoanza kwa masaa 24 hakuna hitilafu yoyote itakayotokea. Lakini zaidi pia tumekushashirikisha taasisi za kifedha ili kuendelea kujiandaa sasa kuanza kufanya kazi masaa 24 kwa wafanyabiashara wote watakaokuwa katika maeneo hayo. Na tayari katika soko hilo tuna maeneo makubwa manne ambayo tunakusudia kupangisha kwa watu wa benki ili waweze pia kutoa huduma za kifedha na kuto kuleta usumbufu kwa wafanyabiashara kutembea na fedha. Lakini jambo jingine tunakusudia pia kuimarisha zaidi mabasi yaendayo kwa kasi ili pia wafanyabiashara wasipate tabu kuingia na kutoka katika eneo la Kariakoo. Na mwisho tunakusudia pia kuendelea kutoa elimu zaidi kwa wafanyabiashara wa maeneo hayo, kujitahidi kufanya kazi kwa ubunifu mkubwa ili kuhakikisha kwamba soko letu la Kariakoo ndio inaendelea kuwa icon ya mkoa wa Dar es Salaam. Ndugu waandishi wa habari, kufuatia pia maboresho hayo, mkoa wa Dar es Salaam pia una shirika la maendeleo ya jiji la Dar es Salaam ambalo kwa kifupi inaitwa DDC. DDC, ndugu zangu waandishi wa habari, ni shirika ambalo limeundwa kwa sheria na ambalo linafanya kazi katika mkoa wa Dar es Salaam na liko chini ya katibu tawala au liko chini ya ofisi ya mkuu wa mkoa. Kwa sasa shirika hili tumeunda kamati ya watu zaidi ya 10 ambao watachunguza zaidi mwenendo wa makuzi yake, tija yake, mali zote zinazomilikiwa na shirika pamoja na mipango mingine endelevu ambayo inaweza kufanyika katika shirika hilo. Na mpaka sasa kamati hiyo inaendelea na kazi zake na muda si mrefu itakamilisha na kuweza kuwasomea Watanzania matokeo ya kamati ambayo yanalenga kuboresha shirika la DDC. Hii inafuatia maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusu kuboresha zaidi taasisi zote za serikali ili ziwe na tija kwa Watanzania, lakini zaidi ziwe na tija kwa mkoa wa Dar es Salaam ambao ndio wamiliki wa shirika hili. Moja ya vitu ambavyo shirika hili linamiliki ni maduka katika eneo la Kariakoo, ni viwanja katika maeneo ya Mlimani City, ni viwanja katika maeneo Magomeni, viwanja katika maeneo ya Mabwepande, lakini zaidi pia pamoja na maeneo mengineyo mengi. Na kwa mantiki hiyo tunahitaji sasa kulihuisha zaidi shirika ili liwe na tija na litambulike rasmi na mweka hazina au litambulike rasmi na TR tunaita kwa lugha nyingine, ambapo mashirika yote yapo chini yake.